Kwa jina anaitwa Anzuruni Kibera, ni mshabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Yanga African. Kwanza mimi ni washukuru, ingawaje Simba ubingwa wanaojidaia tumewapa sisi Yanga, kwa sababu tumewapa Yanga ni kulingana sisi wenyewe hatukuwa vizuri kiukweli, hatukuwa vizuri, lakini Simba uwezo wao ni mdogo na tunahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sasa timu yetu ya Yanga imekuwa vizuri na uwezo wa kipesa upo, tunasajili vizuri. Kwa hiyo na uhakika Mwenyezi Mungu akipenda mwaka huu 2019-20 ubingwa ni wa Yanga, si wa Simba. Simba wao wakae watulie, kwa sababu ni mishauo midogo tuliona tumekosea wapi, na sasa tunajipanga kuiandaa timu yetu ya Yanga. Kwa kweli kwanza nimegundua washabiki na wanachama wa Simba kusema ukweli wana umoja na wamefanya jambo zuri. Jambo la kuwakutanisha watu kusherekea ushindi ni jambo la msingi na kufurahi ni jambo kubwa. Sisi tunawapongeza na hata sisi Mwenyezi Mungu akitujalia tukichukua ubingwa tutafanya hivi. Watu wengi wanajua jezi nguo nyekundu ni alama ya Simba. Hapana, unaweza kuwa Manchester ukavaa nguo nyekundu, unaweza kuwa Arsenal ukavaa nguo nyekundu. Kwa hiyo mimi nguo nyekundu sikumaanisha kama nawapongeza Simba, ni nguo yangu, kwa hiyo siwezi kuitupa.
Wazo lilikuwa kwamba sisi tulikuwa tunafanya shughuli za Simba, kwa hiyo tukaona kwamba tumechukua ubingwa na vile vile tumefika mashindano makubwa sana klabu bingwa barani Afrika hatua robo finali. Tukaona lazima tufanye sherehe ya kuipongeza timu ya Simba, kujipongeza sisi wenyewe kwa mafanikio tuliofikia. Tuliwalika watu mbalimbali ikiwa ni viongozi wa vyama vya siasa, wanachama wa timu, washabiki na wanachama wa timu ya Yanga na mashabiki wa timu zingine, wote tuliwaalika. Lengo ilikuwa kuipongeza Simba na vile vile kufurahi kwa sababu timu ya Yanga na wenyewe walikuwa wana nafasi baada ya Simba kupata nafasi, sasa na wenyewe wamepata nafasi, hatimaye mwakani wenyewe watashiriki klabu bingwa barani Afrika na KMC watashiriki shirikisho kwa timu ya Simba kuingia klabu bingwa barani Afrika hatua robo finali, timu zimeongezeka.
Hichi tumefanya ni furaha, unajua michezo ni furaha. Kwa hiyo sisi kama wanachama ambaye tumeungana na washabiki wetu wa Simba hapa katika tawi letu mkoa wa Kigoma, katika manispaa ya Kigoma Ujiji, tumejaribu kuona kwamba lazima tuungane na wenzetu Dar es Salaam makao makuu katika kusherekea kuchukua ubingwa wetu wa Simba Sports Club 2018 2019 ambaye ni back to back. Chakula ni furaha. Chakula unajua unapomuita mtu kwa ajili ya sherehe kama haukumkirimu hata kwa chakula inakuwa sio vizuri. Na sisi wana Simba ni watu waungwana, wastaarabu ambaye tunajua ungwana, ndio maana tukawaita na watani wetu angalau waje wapate kidogo chochote.
Idea yetu tulikuwa nayo kwa sababu unapofanya jambo lako zuri na ukishinda lazima usherekee kwa kitu ambacho ulichokiandaa. Ni idea tulikuwa nayo ya muda mrefu. Sisi na Yanga hatuna ugomvi. Sisi na Yanga ni washabiki wa jadi. Na tuliwaita kwa sababu ni washabiki zetu, ni watani wetu. Hauwezi kufanya sherehe kubwa kama hii ya leo alafu mtani wako awe hayupo. Haipendezi. Tukawaita na bahati nzuri kwa kweli wametuitikia.
Napenda kuongea machache tu. Nawashukuru waalikwa wote mliofika. Mmetumia muda wenu mzuri, mmekuja hapa kushirikiana kwenye hafla hii. Pia napenda kuwashukuru viongozi wote wa Simba la tawi la Tanganyika kufika hapa. Kwanza nataka niahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba kipindi cha ligi kuu safari hii tutaiona hapa.
Simba. This is kwa maana kwamba ile flat screen imepatikana. Simba oye!
Na pia nimeweza kuagiza video projector.
Projector hiyo. This is.
Kwa hivyo Mungu akipenda ligi kuu ya safari hii mtaiona hapa bila kutumia hizo pesa zenu za kuingilia kwenye viingilio.